Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Kipindi cha Nuru ya Maisha kusudi lake hasa ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Karibu sana katika Nuru ya Maisha. Katika kipindi chetu cha leo tuna mada moto sana, na mada ambayo iko mezani ina kichwa kinachosema kukosa maarifa ni ugonjwa hatari sana. Kukosa maarifa ni ugonjwa hatari sana. Kwa hiyo Mungu ametupa neema siku ya leo, tutakwenda kuliangalia huo ugonjwa na namna ambavyo umesumbua katika jamii ya watu wa Mungu na namna ambavyo Mungu atatusaidia kujua namna ya kutoka katika ugonjwa ambao ni hatari sana. Kwa hiyo ninakusihi, sikiliza, sikiliza, rudia na rudia. Na kwa kadri unavyorudia kuna jambo ambalo Mungu atakufundisha. Basi kabla sijapata nafasi ya kuwakaribisha watumishi wa Mungu ambao tuko nao mahali hapa, tupate nafasi ya kumshukuru Mungu na kukabidhi kipindi chetu mikononi mwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hichi na kusudi ulioweka ndani ya kipindi hichi. Sema na watoto wako, jifunue katikati yetu Bwana, ili kile ambacho umekusudia katika siku ya leo Mungu kapate kufanya. Katika Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Watumishi wa Mungu, karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay, sasa mada ambayo iko mbele yetu tunataka tujibu kukosa maarifa ni ugonjwa mbaya sana. Na kwenye Hosea ule mlango wa 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa, ukosefu wa maarifa umepelekea maangamizi makubwa sana. Sasa labda mnisaidie na wasaidie watazamaji, wanataka kujua hichi kitu ambacho kinasumbua kinapelekea maangamizi makubwa, maarifa. Maarifa hasa ni nini?
Yeah.
Karibu sana.
Asante. Kama ulivyosema hii ni mada nzito na muhimu na kimsingi ndio muhimili wa kila kitu tunachokifanya. Kwa hiyo maarifa kwa mtazamo wangu mimi ni ule uelewa sahihi. Uelewa sahihi wa jambo fulani au mambo fulani. Inaweza kuwa ni uelewa kwenye mambo ya kiroho, inawezekana ni uelewa kwenye mambo ya mwili, lakini kwa ujumla ni uelewa wa kitu sahihi cha kufanya kwa kiwango sahihi. Yaani napenda kutumia mfano rahisi tu kwamba mi naumwa tumbo, alafu nimekwenda mezani nikakuta kuna vitu viko pale mezani, sawa. Hapa kuna karanga, hapa pembeni kuna dawa, lakini mi sijui dawa ni ipi, karanga ni ipi. Nikachukua karanga nikatafuna, nikijitibu tumbo. Bila shaka sitapona kwa sababu nimeacha dawa. Kwa hiyo ningeweza kujua hizi ni dawa, hizi ni karanga. Kwa hiyo maarifa kwa lugha rahisi ni kujua, kuwa na taarifa sahihi ambazo zitakuongoza kufanya maamuzi sahihi. Hii nafikiri ndio picha pana ya maarifa.
Okay, unanikumbusha Yesu alikuwa anazungumza kwenye kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 8, sema mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Kwa hiyo hicho unachokizungumza kweli ni ile taarifa sahihi ambayo ukifanyia kazi unapata matokeo sahihi. Asante.
Ya, na nafikiri hiyo point ya sahihi ni muhimu sana kwa sababu kuna maarifa ya uharibifu pia.
Exactly. Asante sana. Kuna jambo nataka kuongezea hapo?
Ya, labda kuongeza tu, amesema vizuri mwalimu pale, ni elimu au ujuzi ambao mtu anajifunza, si lazima kuwa shuleni, lakini kupitia maisha, alafu anafika mahali anakuwa na ujuzi ambao unamsaidia sasa kufanya maamuzi sahihi. Kama alivyosema mwenzangu, yapo maarifa ambayo sio sahihi na yapo maarifa sahihi. Maarifa sahihi yanatusaidia tuweze kufanya uamuzi sahihi.
Maarifa yasiyo sahihi ndio hayo maarifa ya uharibifu. Unajua binadamu kila wakati anafanya uamuzi. Kwa usipokuwa na maarifa sahihi ni shida. Kwa hiyo maarifa ni elimu au ujuzi ambao mtu anakuwa nao katika maisha.
Okay. Kwa hiyo tunapozungumza maarifa kwa mtazamo wa Mungu ni yale maarifa sahihi ambayo yanatusaidia kutupa matokeo sahihi.
Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Asante sana. Sasa kama tumeshapata picha ya maana ya maarifa, mnaweza kunisaidia na mtazamaji akapata kuelewa yana umuhimu gani kwenye maisha yetu kila siku, kwa kiwango ambacho ukikosa unaingia kwenye maangamizi makubwa.
Yeah. Labda nafikiri kila tunachokifanya, chochote kile, wewe unajuaje kwamba ili chakula kiende tumboni na ili kipitie mdomoni? Kwa nini hatuweki puani?
Maarifa.
Kwa nini hatuchukui maji tukamiminia kwenye sikio? Manake nilifundishwa, si ndio? Nilipewa kwamba ukisikia kiu tafuta maji. Kwa hiyo toka unapoamka asubuhi mpaka unapokwenda kulala, maisha yetu yote sisi tunafanya maamuzi. Na tafiti zinasema binadamu mtu mzima anafanya maamuzi kama 35,000 mpaka 40,000 kwa siku moja. Yaani unapoamka asubuhi naamua leo niamke au nilale. Hivi niamke saa 11 au niamke saa 2 asubuhi. Haya yote ni maamuzi. Kwa hiyo na hauwezi kufanya maamuzi kama huna unacholinganishia, ambazo ni ndio ufahamu na ndio hayo maarifa. Kwa hiyo yani hakuna namna rahisi ya kusema maarifa ni nini. Maarifa ni maisha
Asante sana. Kwa hiyo maarifa ni maisha, na kama hakuna maamuzi hakuna maisha.
kabisa, ndio maana yake
I say. Kwa hiyo na tunapofanya maamuzi, maana yanaamua mambo yetu ya kesho.
kabisa. Lakini kama alivyosema mwalimu, tunasisitiza ni maamuzi sahihi.
Maamuzi sahihi.
Kwa sababu unaweza kuamua kujenga maarifa ya uharibifu tu, lakini sio ambao nafikiri tunapaswa kuyapalilia
Okay. Asante sana. Kwa hiyo maamuzi tunayofanya kila siku yanategemea maarifa tulionayo.
hapo hapo. Yaani hiyo ndio account, ndio yani tuseme ndio
Ni uti wa mgongo.
Asante sana.
kwa sababu nikitaka kusema saa hizi natakiwa kupalilia. Kilichokufanya useme ni wakati wa kupalilia ni nini? Si manake naona nyasi zilipofika sasa, nikiacha haya mazao nakosa.
Maarifa.
Kwa hiyo uelewa nilionao natakiwa kwenda. Kwa hiyo utagundua kama ambavyo umesema kwamba hata kushindwa kwetu na kufanikiwa kwetu kunategemea maarifa tulionayo na namna gani tunayatumia.
Maarifa tulionayo.
Maana hilo nalo ni jambo jingine sana. Unaweza kuwa na maarifa sahihi alafu usiyatumie.
Asante sana, asante sana. Una jambo la kuongezea katika hapo?
Labda mimi niongeze, ni muhimu sana maarifa katika maisha yetu, kwa sababu binadamu maisha yetu yamejaa fursa inayoitwa changamoto. Na changamoto nyingi tunazopita, watu wengi zinawaangusha kabisa, wanashindwa kuendelea kuishi hata kama wanaishi, na ni kwa kukosa maarifa. Naweza kutoa tu mfano dhaifu, lakini mfano ngumu sana. Mfano labda mimi ni binti, ninasoma, labda ninaamua kuanza biashara ya mapenzi kabla ya wakati kufika, basi napata mimba. Sasa sina maarifa ya kuhandle situation kama hii. Kwa hiyo nasikiliza washauri, huyu ananishauri hivi, ananishauri hivi. Matokeo yake labda naamua nikatoe ile mimba. Kumbe ipo njia mimi ya kushindwa hata kwa namna hiyo ya kushinda katika huko kushindwa kwangu. Usitoe mimba kwa sababu yule mtoto hana hatia yoyote. Yaani mwenye hatia ni wewe. Sasa usiweke kosa juu ya kosa.
Lakini kwa sababu huna maarifa, unaona sasa njia rahisi ya kuondokana na hili ni kutoa tu hii mimba, basi niendelee na maisha. Matokeo yake ukitoa sasa unaendelea kuishi kwenye kifungo. Yule mtoto atakuwa analia kila siku ndani mwako. Lakini kumbe umeanguka, wewe sio mtu wa kwanza. Unaamua unapumzika shule kwanza, alafu unazaa mtoto wako. Ukishajifungua mtoto analelewa, alafu unaendelea na shule yako. Wewe utakuwa na kitabu kabisa cha kuandika kuwafundisha vijana wengine ambao wako nyuma yako wasipite njia kama uliyopita. Sasa hiyo ni maarifa.
Okay. Nimewapata vizuri. Sasa labda mnisaidie kitu kimoja. Hasa kuna wafanyabiashara ambao katika biashara zao wanapata changamoto, na katika zile changamoto wanazozipata wanafikia mahali wanafanya maamuzi. Wako wengine wanaamua kukopa na kadhalika na vitu vinavyofanana namna hiyo, lakini mwisho wa siku wanakutana na hasara kubwa. Sasa kwa wafanyabiashara au watu wengine ambao wanaingia kwenye changamoto za namna hiyo, unataka kusema kwamba yale matokeo wanayoyapata yametokana na maarifa waliokuwa nayo. Maanake sasa wamefanya maamuzi kwamba tatizo limetokea sawa, tatizo limetokea, wakafanya maamuzi, lakini yale maamuzi waliyofanya yamewaingiza kwenye maangamizi. Sasa nataka hapo mnisaidie vizuri kwamba ile hali ya kuanguka kwa huyu alifanya maamuzi haya ya kwenda kuchukua mkopo au kufanya kitu chochote kile, je, imetokana na tatizo la kuwa na maarifa sahihi katika hilo eneo?
Ya, nafikiri kama tulivyotangulia kusema kwamba hakuna namna ambavyo unaweza ukashindwa kuunganisha maarifa na matokeo ya maisha.
Okay.
Bila kujali unalima, mfanya biashara, ni mzazi unalea, ni mwanafunzi unasoma, sijui ni rais unaongoza, hata mtazamaji ambaye pengine katika video alizoziona YouTube akaamua kuchagua kusikiliza hii, na ni matokeo ya maarifa. Na pia hata matumizi anachokisikiza sasa hivi itategemea pia maarifa alionayo. Kwa hiyo hakuna namna. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara, nafanya biashara gani, nauza kiasi gani, nachukua mkopo, sio kosa, sio dhambi. Je, ni wakati sahihi wa kuchukua mkopo? Je, natumia nilicho plan kutumia? Sasa yote haya yanaendana na
Maarifa.
maarifa, kwamba kama nimepanga hivi, uelewa sahihi na maarifa sahihi ni kufanya kile ambacho nimekusudia.
Okay.
Kwa hiyo hakuna namna, ndio maana tunasema kwa ufupi, maarifa ndio maisha yenyewe ya kila siku.
Okay. Kwa hiyo unachotaka kusema hapa ni kwamba kabla hatujafanya maamuzi yoyote, lazima kwanza tucheki au tujiangalie, je, tunayo maarifa ya kutosha katika hili jambo ambalo tunataka kufanya nini? Maamuzi.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ina maana kama hatuna maamuzi ya kutosha, tusifanye maamuzi.
Maarifa ya kutosha.
Yes.
Maarifa ya kutosha, tusifanye maamuzi.
Yes.
Kabisa.
Na hapa nafikiri hii ni moja ya changamoto kubwa sana, sio tu kwetu sisi, lakini hata kwenye ngazi ya nchi mbalimbali. Tunajua nchi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo, moja ya kanuni kubwa ya msingi, haufanyi maamuzi bila kuangalia tafiti au ujuzi ama maarifa kwenye eneo hilo,
Sasa
kwa sababu vinginevyo utakosea au utafanya maamuzi fulani yatakugharimu, unarudi tena kwenye tatizo lile lile. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza kupiga hatua kama hatuwezi kutumia. Na umeongea kitu kizuri kabisa, na hii ni watu wengi hatuna tabia hii au utamaduni huu. Kabla sijafanya maamuzi, yani nina taarifa za kutosha.
Katika hichi ambacho nataka kufanya maamuzi.
Na wala hatuongelei maamuzi makubwa hapa. Kaja mtu kaniambia, bwana Mwalimu Peter ameongea hivi na hivi na hivi na hivi, mimi nanyanyuka huko, wewe Mwalimu Peter, kumbe ningetafuta namna ya kujua hiki ni sahihi.
Sawa sawa. Kwa hiyo unanikumbusha kitu kimoja kwamba kwa sababu mimi Mungu amenipa neema kukaa sana na vijana, na changamoto mojawapo ambayo vijana wanapata sana ni kwenye maamuzi ya katika kuoa au kuolewa. Na swali kubwa ambalo ni nani anioe au ni nani nimuoe. Kwa hiyo ina maana katika hizi changamoto ambazo wanapitia vijana, kwa hiyo tatizo litakuwa ni hilo hilo, hawana maarifa ya kutosha katika hilo eneo.
Yeah, hiyo ni
Hawana maarifa, na bahati mbaya sana hakuna mfumo rasmi wa kuwasaidia vijana.
Okay.
Yaani hakuna mfumo wa nchi wala hakuna mfumo, hata makanisa yanajitahidi sana na madhehebu yanajitahidi, lakini ukiangalia ni wachache sana waliofaulu kuwasaidia vijana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna ufa mkubwa sana, kwa mfano kati ya vijana na watu wazima.
Mm.
Mimi ni kijana na baba yangu amekaa kwenye ndoa miaka 40.
Mm.
Nataka kuoa, lakini sina nafasi hata ya kusikiliza kutoka kwake uzoefu alionao katika ndoa.
Mm. Mm.
Unaona? Na wazee nao, watu wazima, sijui nisemeje, ni kama vile wamejishukuru na wenyewe wanaona sawa, basi mambo yaende jinsi yanavyoenda.
Mm.
Ni ukosefu wa maarifa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tunakubaliana kabisa na Hosea 4:6 anaposema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa hivi maarifa.
Maarifa kabisa. Kabisa haina
100%. 100%. Na kwa hiyo iwe ni mimi au msikilizaji, chochote ambacho una struggle sasa hivi, chochote kile, iwe ni uchumi, iwe chochote kile ninacho struggle mimi sasa hivi, maana yake, tafsiri yake ni rahisi tu, sina maarifa
Mm, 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 mm. Maarifa.
maarifa.
sahihi.
Asante sana.
Kwa hiyo anything, chochote,
Mm. Kwa hiyo inawezekana usiwe na maarifa sahihi au inawezekana usiwe na maarifa ya kutosha.
au unaweza kuwa nayo sahihi na ya kutosha, lakini hujayatumia.
Exactly.
Lakini ukiwa na sahihi na kutosha, maana pia nafikiri itakuwa ni ngumu sana kujizuia kutoyatumia.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo cha msingi, kabla hujafanya maamuzi, lazima uwe na maarifa ya kutosha.
Kwa sababu
Yeah, kabisa.
Kabla hujafanya maamuzi, lazima ujiulize, je, katika haya maamuzi nataka kufanya, je, na maarifa ya kutosha?
yes,
Ukigundua hauna, tafuta nini? Maarifa.
maarifa, kwa sababu Mungu alishatuambia tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa.
Na hakuna mtu ambaye amejitosheleza.
Mm.
Kuna mahitaji mengine ya maarifa utahitaji kuyatafuta unapofikia kufanya jambo fulani.
Mm. Mm.
Unaona, hakuna binadamu ambaye duniani anayo maarifa yote anayohitaji ili aishi.
Mm.
Lakini kadri tunavyoishi sasa, unakuta kila mtu ana aina fulani ya ujinga na ana aina fulani ya ufahamu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ikifika katika eneo fulani unataka kufanya, unajua kabisa unataka kufanya kitu fulani, lakini huna maarifa ya kutosha.
Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba usikwamie hapo, tafuta maarifa.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndio watu wengi huwa wanakwama.
Okay. Asante sana. Sasa naomba tutoke hapa katika ile eneo, nataka tuende mbali kidogo. Sasa kama tumeshaona umuhimu wa kuwa na maarifa katika maamuzi yetu, nataka nifahamu ni vitu gani ambavyo vinasumbua, ambavyo vinapelekea sasa iwe ngumu kupata haya maarifa, kwa sababu naamini kabisa ili andiko la Hosea 4:6 ni la siku nyingi sana la kizazi kwa kizazi lakini bado ni changamoto kubwa kupata maarifa. Bila shaka kuna vipingamizi au kuna vizuizi. Ni vipi hivyo ambavyo vinapelekea mtu pamoja kwamba ana taarifa kwamba ugonjwa unaangamiza, kukosa maarifa kunaangamiza. Sasa kuna kitu gani ambacho kinaleta ugumu katika kupata hayo?
Hayo maarifa.
Sasa kujua kwamba huu ugonjwa unaangamiza ni kitu kimoja, na wala haitoshi kukuzuia kuangamizwa na ugonjwa. Sasa changamoto kubwa ambayo inakabili watu wengi ni kutokufahamu namna ya kupata maarifa.
Maarifa, namna ya kupata maarifa, maarifa sahihi, namna ya kupata maarifa sahihi.
Na maarifa. Tena tuseme maarifa sahihi, kwa sababu ninaweza mimi nikawa niko katika changamoto fulani hapa, nikaamua tu kumfuata mtu fulani anipe maarifa. Kumbe ana maarifa lakini sio maarifa sahihi. Sasa namna ya kupata hayo maarifa sahihi ndio changamoto, kinaweza kuwa ni kizuizi kikubwa cha watu wengi. Na sasa watu wengi huwa wanachukulia kama vile ni aibu fulani. Yaani kwa mfano mimi jinsi nilivyo hivi, alafu niende kwa mtu nimwambie kwamba sijui katika eneo fulani nisaidie, hapo ndipo msiba wa ndoto za watu wengi unapoishia.
Okay.
Yaani watu wengi wanafia hapo. Yaani hakuna ujinga kama kujijua kwamba wewe ni mjinga, lakini unashindwa kutafutia dawa huo ujinga. Mimi kwa mtazamo wangu, nikishajua kwamba mimi ni mjinga, maana yake ni kwamba sasa nitafute watu wengine ambao sio wajinga katika ile eneo. Na ujinga sio tusi. Ujinga ni kitu kinaondoka kabisa. Yaani kuniambia huna maarifa haiwezi kawa ni address ya kudumu. Ni kabisa sina maarifa, lakini inawezekana kabisa ukija kesho, kesho kutwa ukanikuta mimi na maarifa nafundisha watu wengine. Lakini sasa kutoka hapo sasa nilipo kwenda kuyasaka maarifa ndipo ulipo mtihani mkubwa.
Sasa tunatokaje hapo ili apate maarifa huyu mtu anatokaje hapo?
Ni rahisi sana. Kwanza ukishajikubali kwamba wewe una maarifa, maana yake ni hatua.
Okay. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutambua kwamba una maarifa.
Huna maarifa, hiyo ni hatua, na watu wengi hawafiki hapo.
Na sasa kwangu mimi katika vitu vigumu sana ni kujua kwamba sina maarifa.
Okay.
Jambo la kwanza, kuna stage kama mbili ama tatu. Na kujua kwamba sina maarifa ni jambo la kwanza, lakini kukubali kwamba sina maarifa ni jambo la pili.
Kwamba rudia tena, rudia tena kwamba ya kwanza
Kuna watu wanajua kabisa mimi
Kujua
sina,
kupika chapati vizuri
maarifa sina.
siwezi.
kwamba nikilinganisha na chapati zingine ya kwangu ina mapungufu. Sawa. Kwa hiyo kujua, anajua. Kukubali, nafikiri wewe unafahamu kwenye, wewe ni mwalimu, kwa hiyo unajua.
Sawa, naomba uende taratibu kwa sababu hicho nachokizungumza ni tatizo kubwa. Kwa hiyo watu wanataka kukielewa vizuri hizo hatua unazozungumza sasa hivi.
Yes. Yeah,
Kwanza hiyo kukubali kwanza.
kwa hiyo kama nilivyosema, kujua, at least watu wengi hata kama ni moyoni mwake anajua huyu mtu namsema kitu hiki lakini sina hakika sana moyoni.
Kwamba mimi sina maarifa.
Lakini stage ya pili ambayo sasa huyu mtu anakuwa ameanza kupona ni kuanza kukubali kwamba sina maarifa.
Sina maarifa.
Sawa, kwenye hili hapa naomba niwasikilize nyinyi. Sasa hapa ndo shida inapotokea. Na ukishafika stage hiyo ya kusema hapa kwa kweli mimi maarifa haya sina na nakubali, tayari ushafungua. Kwa sababu ukishakubali maana yake nini? Automatically utaruhusu maarifa
Upate
Yeah.
sahihi. Wewe ushachomoka hapo.
msaada.
Yaani kwa wale wanaoangamia awe hapo kwenye hilo eneo. Lakini sio kwamba ni guarantee kwa maeneo yote.
Okay. Sasa labda okay, nimewapata vizuri sana. Kwa hiyo cha kwanza ni ile hali ya wewe kutambua kwamba mimi sina maarifa.
Na tunarudi hatua moja nyuma, unawezaje kutambua?
Kwamba
Kwa sababu Si unajua ili useme hili ni giza ni lazima ujue mwanga.
Asante sana.
Vinginevyo si utaona ni sawa tu.
Utaona ni sawa. Utaona ni sawa tu.
Kwa hiyo ule utambuzi kwamba sina maarifa, maanake lazima niangalie chapati yangu na za
Chapati wengine.
Ulinganishe.
Ulinganishe.
linganishe. Hapa mbona za wenzangu ikiwekwa hivi inadondoka, ya kwangu imesimama hapa. Lakini pia ujue kwamba chapati sahihi ni ile inayodondoka, sio ina
Kwa hiyo sasa hizo unazozungumza ni zile hatua sasa za kukusaidia kupata maarifa,
Yes.
si ndio?
Kwa sababu mtu asiye na maarifa kwenye jambo fulani, maanake unaweza kuwa na maarifa kwenye jambo hilo kwa sahihi, ni sawa na mtu ambaye yupo shimoni kabisa kwenye hilo eneo.
Asante sana. Hajui chochote kinachoendelea.
Kwa hiyo mtu ambaye pia anasikiliza video hii, pengine sasa hivi ana mkopo, anataka kufanya matumizi, ana miradi iko kwenye notebook yake mingi sana uliandika wakati mwaka unaanza. Sasa una vitu vingi unatamani kuvifanya mwaka huu, na una maamuzi umeyafanya jana. Kuna maamuzi mengine mtu anataka kuyafanya dakika 10 zijazo. Nafikiri tunarudi hapa. Video hii hajakutana nayo kwa bahati mbaya.
Kabisa.
Kwamba swali la msingi, okay, ndoto nzuri lakini na maarifa sahihi.